Moja najua Mungu alifanya ama hakukubali kuniondolea ni kukula matunda ya matendo yangu. Mungu alinisamehe, niliiba na sio mara moja wala mbili, hata kile kilinipeleka gerezani na Mungu akanisamehe. Lakini matunda ya hiyo kazi hakuacha nisikule, nilikula vizuri.
Matunda ya wizi.
Matunda ya wizi. Nikakaa gerezani na nikateseka kwa mateso inayokuwa gerezani mahali pale.
Mateso kama gani?
Kukula kuli kama nyumbani kule. Na kuishi kule ni kuna sheria za huko na maisha ya huko ni tofauti na vile unakaa. Hey.
Kwani maisha huko inakaanga aje?
Ni different na maisha ile unaishi.
Hebu give us a picture through your story, through your experience.
Okay, katika gerezani hutakula vile unavyotaka. Leo hii tukiachana nawe hapa utaenda ukule kile unataka. Ukisikia nilikula hii sitaki, utakula hiyo ndio utakula. Kule unakula kile unafanya nini? Unapewa.
Okay.
Tunaelewana? Katika kuishi kwako mahali pale uko chini ya sheria. Vile sheria inasema lazima ufanye nini?
Ufanye hivyo.
Utii. Ikifika saa hizi unaota jua, kila mtu ndani, utaenda wapi?
Ndani.
Hata kama jua linawaka utaenda ndani kukaa ndani. Naelewana? Kama umeingia kwa nyumba, ushaishi nyumba ambayo hainaga koji ya kufuga ndani. Gereza inakuwaga hivyo, hainaga, hakuna mfugo anajifugia.
Unafungiwanga na nje?
Haina, hata ikijengwa hiyo mlango hainaga mahali ya kufuga ndani. Koji inakuwa pande ya ndani, ya nje. Juu wewe utaingia askari afanye nini?
Afunge.
Afunge. Kwa hivyo yeye ndiye atafungua. Kwa hivyo unaishi maisha ukiambiwa uende ndani, unaenda ndani unafungiwa huko, huwezi toka mpaka saa ile yeye mwenyewe atataka afanye nini?
Akufungulie.
Akufungulie. Kule labda vile unavyoishi juu hauishi, sio hutachagua utaishi na nani. Wewe utaletwa kesho uletewe ule vile mnaishi mahali pale. Unajua saa zingine maisha huwa magumu kwa wale mnaoishi na wao. Juu wengine hamtaigiana, lazima uvumilie. Lazima ukule chakula kile unapewa na ni hicho hicho, hata kesho ndio itakuja. Unaona? Na mambo mengine iko gerezani, mengine mengi ni vigumu kuelezea mtu.